Kwa kisiasa tuko vizuri. Na uzuri leo wakati ninakuja nimewakuta wanangu hapo wamejipanga panga na mabango yao na fulana zao, nikaambia nimewaona, lakini ni haki yao, si ndio? Waseme tuwasikie. Kwa hiyo nimewakuta hapo na mabango yao, nimeyasoma na fulana zao, nimesoma message, nikaambia nimewaona. Kwa hiyo hali ya kisiasa tuko vizuri, mambo yote kwenye task force yanazungumzwa na wenyewe watatuletea. Diplomasia ya nje kama alivyosema Waziri Mwigulu, tunajitahidi. Tunajitahidi kuirudisha Tanzania kule alikotuacha Mwalimu Nyerere, kwamba linapotokea jambo la ulimwengu basi katika nchi ambazo zitaulizwa maoni yao na Tanzania iulizwe maoni yake. Tunajitahidi kuirudisha kule. Na kwa muda mfupi huu tuliokaa, naletewa mambo mpaka najiuliza, hawa hawajui kama nimeingia mimi juzi tu hapa. Mambo ya region unaletewa Somali, unaonaje, unasemaje, Ethiopia, go and tell them, sijui wapi, zungumza na huyu, zungumza. Mi mwenyewe kwangu huku ndani sijafanya vizuri, mnanitwika na mengine. Kwa hiyo kidogo kidogo tunarudisha trust kwa ulimwengu kwamba Tanzania ni nchi ya kutegemewa. Kwenye diaspora tunamalizia sera yenu, na nimewataka mambo ya nje watoe copies ziletwe Marekani na kila nchi kwenye diaspora. Mpitie na mtuambie kwenye ile chapter yenu mnataka kisomeke vipi. Si kila kitu mnachokitaka kitaingia huko, lakini tupate maoni yenu. Inawezekana tunalofikiria sisi juu ya meza sio mlionayo nyinyi huko. Tupate maoni yenu. Kwa hiyo tumesema bora ichelewe lakini ipate maoni ya wadau. Kwa hiyo tutazitoa, tutazisambaza, tupate maoni ya wadau, tutakaa tuyachambue na tufanyie kazi. Lakini katika policy tunayokuja nayo, suala la uraia pacha halipo, sofa halipo, lakini hadhi maalumu ipo. Hadhi maalumu ipo na itakwenda na ndugu zake wote. Haki ya kuwa na laini yenu peke yenu airport, haki ya kupata ardhi, urithi wako uweje, sijui yatakwenda na hayo. Uraia nani, hadhi maalumu itakuwa heading kubwa, mahaki mengine yale yatafuata, na wenyewe mtaona na mtakuja kutuambia.